Kipindi cha siku 40, Wakristo wa Katoliki kote duniani wamekuwa katika kipindi cha sala, kipindi cha mfungo na kipindi ambacho tumekuwa tunafanya matendo ya huruma au kujitolea. Kipindi ambacho tumekuwa tunatafakari juu ya upendo wake Mwenyezi Mungu kwetu sisi, upendo ambao ulimfanya akamleta mwanaye Yesu Kristo ulimwenguni ili kutukomboa. Na tunaposikiliza masomo au tuliposikiliza masomo ya siku hii ya leo, kuanzia kitabu cha Kutoka, tumepata jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amekuwa na mpango wa kuwakomboa wanadamu, kwamba yeye baada ya kuumba vitu vyote aliviumba, akaona kwamba kila kitu alichokiumba kilikuwa sawa. Hata alipomuumba mwanadamu kwa mfano wake yeye mwenyewe, akaona kwamba nimemuumba mtu ambaye yuko vizuri. Lakini tunapoendelea kusikiliza masomo, tunapata jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu, jinsi ambavyo mwanadamu huyu ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu na kupewa uhuru, anautumia uhuru huo visivyo. Lakini Mwenyezi Mungu anazidi kuonyesha upendo huo, kwamba hata walivyotumani Misri, anaona kwamba ni vema aokoe watu hawa. Anawatuma watu tofauti, anawatuma manabii, lakini manabii hawa hata hawasikilizwi. Lakini Mwenyezi Mungu hajakata tamaa, anazidi kuwapenda watu hawa, na ndiposa akamleta mwanaye pekee kwa upendo wa ajabu. Mwanaye akachukua mwili na akakaa kwetu, na kwa kukaa kwetu aliona yale yote ambayo sisi tunapitia, lakini akaona kwamba ninastahili kuonyesha upendo huu. Imefika siku za hivi majuzi, tumekuwa na Alhamisi Kuu ambapo Kristo anatoa sakramenti ya Ekaristi, anatupa pia sakramenti ya daraja takatifu. Lakini jana ilikuwa ni siku ambayo ni ya tafakari, ya kuangalia yale mateso ambayo Yesu Kristo aliyapitia ili kutukomboa sisi wanadamu. Na kilele cha haya yote ambayo nimeyazungumza ni siku hii ya leo, usiku huu wa leo ambao ni usiku mtakatifu, usiku ambao unaitwa usiku mama wa kesha zote. Kwamba mkesha huu ni mkesha ambao unatufanya sisi sote tunaitwa Wakristo, kwamba huyu Kristo ambaye tunamfuata, huyu Kristo ambaye sisi tunamtukuza siku hii ya leo kwa haleluya, ni Kristo ambaye ameshinda mauti. Na ndiposa mama kanisa anaona kwamba siku hii ya leo ambayo Kristo amefufuka, usiku huu wa leo ambao Kristo amefufuka, ni usiku si wa kawaida, ni usiku ambao tunasema ni mama wa kesha zote. Na ni kwa nini tunaita siku hii kesha au mama wa kesha zote? Ni mama kwa sababu anatufundisha kusubiri kwa matumaini. Tumsifu Yesu Kristo. Katika kipindi hiki chote tumekuwa katika kipindi cha mfungo, lakini pia kimekuwa ni kipindi cha matumaini. Na mwaka huu sisi sote tunaitwa kuwa ni mahujaji katika matumaini. Yamkini katika maisha tunasubiri mengi. Labda wengine tunasubiri afya walio wagonjwa, wengine labda tunasubiri ajira, wengine tunasubiri ndoa, wengine tunasubiria watoto, wengine tunasubiri suluhisho katika matatizo ambayo tunayapitia.
Usiku huu unatufundisha kwamba tunastahili kusubiri, na kwamba tunasubiri kwa imani, tunasubiri kwa kimya. Siku ya jana tulikuwa katika ukimya, tulikuwa tunasubiri siku hii ya leo, tunasubiri siku ya leo, tumekuwa tunasubiri usiku wa leo ambapo tutakuja tuimbe haleluya, na kweli tumeimba haleluya. Lakini usiku huu tumekuwa tunausubiri kwa sababu ya mwanga ambao tumekuwa nao, na mwanga huu si mshumaa huu ambao tunauona tu, lakini ni Kristu ambaye anaiangaza mioyo yetu. Ni usiku ambao tunasema ni usiku wa matumaini, ni usiku mama, kwa sababu unatupa matumaini. Usiku huu kanisa linakesha kama mama anayelinda mtoto. Hii ni nafasi ya kukumbuka kwamba Mungu hachelewi. Tumekuwa katika kipindi hicho, tumeandamana kwa pamoja. Akina mama walimlilia Yesu aliposulubiwa, kila mtu aliona kwamba labda yamekwisha. Lakini usiku huu unatufundisha kwamba ni usiku wa matumaini, kwamba yale yote ambayo tunamuomba Mwenyezi Mungu yanakuja kwa wakati wake. Na kwa kweli leo tunashuhudia kaburi li wazi, kwamba tunashuhudia kaburi lile ambalo lilikuwa na jiwe kubwa. Kuna matumaini ambayo hayakuwepo, lakini siku hii ya leo au usiku huu wa leo ni usiku ambao unatupa matumaini kwa sababu kaburi li wazi. Ni mama wa kesha zote, kwa sababu siku hii ya leo tumesikia historia ya wokovu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Na historia hii inatutafakarisha kila mmoja wetu. Si kwamba ni hadithi ambayo ilitokea kipindi kile, lakini ni historia ya wokovu wetu. Yamkini tumekuwa kama wana wa Israeli kwamba tumeondolewa katika majanga ambayo tulikuwa nayo, lakini imekuwa vigumu kumshukuru huyu Mwenyezi Mungu. Lakini usiku huu wa leo unatupa hilo. Ni mama kwa sababu hutuzaa upya katika maji ya ubatizo. Siku hii ya leo tutaona hivi kwamba kila mwaka kipindi kama hiki katika mkesha wa Pasaka tunakuwa na wakatekumeni ambao wanapata sakramenti ya ubatizo, kwamba ni usiku mama, kwa sababu kanisa linapata watoto wapya katika kundi lake, watu wanazaliwa upya. Na siku hii ya leo tutaona vivyo hivyo wakatekumeni takriban 50 watabatizwa, kwamba mama kanisa anawapata watu ambao wanamshukuru Mwenyezi Mungu, ambao wanamtukuza huyu Mwenyezi Mungu, wanasema haleluya kwa kuwa wanazaliwa upya. Lakini pia usiku huu tutakuwa na sakramenti ya ndoa, kwamba sakramenti hizi zote zinatufanya tunapata neema yake Yesu Kristo, huyu ambaye ni mfufuka. Lakini pia ni usiku mama, kwa sababu tunaalikwa kula kwa pamoja. Katika hatua ya nne kutakuwepo na mageuzo, alafu baadaye tutashiriki sote. Kama mama anayewakusanya watoto wake kwa pamoja, anawalisha, ndiyo mama kanisa anafanya hivyo katika mkesha huu, na ndiposa tunaita kwamba ni siku muhimu sana, ni kesha ya kesha kuu, kesha mama katika kanisa. Lakini pia katika usiku huu tumekuwa na mbiu ambayo imeimbwa vizuri kwa ajili ya mshumaa ambao uko mbele yetu, na masomo yote yalikuwa yanasoma, mishumaa yote ilikuwa imezimwa, mshumaa mmoja ulikuwa unawaka, kuonyesha kwamba huu ni mwanga wa ulimwengu, kwamba Kristu anatuangazia sisi sote, na kwamba tutakaporudia ahadi yetu ya ubatizo, kila mmoja wetu atakuwa amewasha mshumaa wake. Na tunapowasha mshumaa huu, si kwamba ni kuwasha tu mshumaa, Kwa sababu kila Pasaka inapokuja ni lazima tuwashe mshumaa, lakini mishumaa hii inatukumbusha ubatizo wetu. Na tunapotoka kanisani ni kwamba tutazima mishumaa hii ambayo ni nta, imetengenezwa na nta, lakini mioyo yetu inastahili kuwaka kama mishumaa hiyo, kwamba tunapokutana na watu, mwanga huu ambao tumepokea, mwanga wa Kristo unastahili kuonekana kwa watu wote. Maisha yangu yanastahili kuonyesha kwamba mimi nimempokea Kristo, mimi nimepokea mwanga huu, kwamba tumesema mara tatu mwanga wa Kristo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mwanga huu umeangaza kila mahali, na kwamba umeniangazia mimi, mwanga huu unastahili kuangazia wengine. Kila mtu.